Kigonga hodi ndani ya nyumba yake. Katika jina la Yesu ninamtumikia Mungu ambaye sio bubu. Katika jina la Yesu ninamtumikia Mungu mwenye masikio. Katika jina la Yesu ninamtumikia Mungu anayetembea, anayewatembelea watu wake. Hahitaji watu wengine ili aseme na wewe. Ni Mungu anayeongea na wewe. Petro anasema nimetambua ya kwamba Mungu hana upendeleo katika kila kabila, katika kila jamii. Yeyote atakayemtafuta Mungu, Mungu ni mwaminifu. Mungu atajifunua kwake, Mungu atajidhihirisha kwake. Katika jina la Yesu, Tanzania Assemblies of God, tahiri mioyo, andaa mioyo, andaa njia ya Mungu kupita. Niko mahali hapa kwa jambo moja: usifiche dhambi ndani yako. Kama kuna dhambi iko ndani yako, tubu. Acha kufanya huduma wakati kuna uovu ndani. Acha kufanya dhambi za siri. Acha kuficha vitu ndani yako. Vitoe. Mwambie Bwana, niko hapa. Tahiri moyo wangu. Niko hapa. Geuza moyo wangu. Niko hapa. Tengeneza moyo wangu. Ninamhubiri Mungu mwenye rehema, hashiki hasira milele. Namhubiri Mungu mwenye rehema, anayesamehe uovu. Yeyote atakayepiga magoti kwake, anasema ninatoa rehema hata kizazi cha kwanza, hata kizazi cha pili, hata kizazi cha tatu, wanaoshika neno langu. Shetani asikung'ang'anie. Kuna mahali umekwama, nataka utoke hapo. Umekwama, una huduma nzuri lakini umekwama kwenye pornography. Una huduma nzuri lakini umekwama kwenye masturbation. Una huduma nzuri lakini umekwama kwenye uzinzi. Una huduma nzuri lakini umekwama kwenye kuongea maneno mabaya, vitu vibaya. Leo ni siku yako. Mwambie Bwana, nauleta moyo. Moyo wangu ni madhabahu na utengeneza. Marko 7:21 na 23. Marko 7 sura ya 7 mstari wa 21 mstari wa 23. Biblia inasema, kwa maana ndani ya moyo wa mtu hutoka mawazo mabaya, hutoka uasherati, hutoka wizi, hutoka uuaji, hutoka uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi na ufisadi na kijicho na matukano na kiburi na upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani ya moyo, nayo yamtia mtu unajisi. Maana yake ni nini? Moyo ulioharibika, huwezi kukaa karibu na Mungu ukiwa na moyo ulioharibika. Hauwezi kuwa kiongozi wa sifa mwenye moyo ulioharibika na nguvu za Mungu zishuke mahali. Ni lazima moyo wako utengenezwe, kwa sababu moyo ambao hauna matengenezo ni moyo najisi. Unajisi sio kula nguruwe, unajisi ni wivu. Unajisi sio kula nguruwe, unajisi ni fitina, ni chuki na uzinzi, ni masengenyo, vitu watu wanavyovifanya. Moyo wako ugeuke. Mungu ana kitu kikubwa na kanisa hili. Mungu ana kitu kikubwa na maisha yako. Mara nyingi umejichelewesha kufika pale anapotaka kukupeleka. Zaburi ya 34:18. Zaburi 34:18. Neno la Bwana linasema, Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo. Kuvunjika moyo maana yake ni moyo uliokubali kunyenyekea. Kuvunjika moyo ni moyo unaosema siwezi kupiga hatua mbili bila Yesu Kristo. Moyo unaosema Mungu ni nguvu zangu, Mungu ni ujasiri wangu, Mungu ni msaada wangu, Mungu ni kila kitu cha maisha yangu. Huo moyo, Biblia inasema yuko karibu na watu wa namna hiyo. Huwezi kuwa na moyo wa kiburi Mungu akakaa karibu nawe. Biblia inasema waliopondeka roho anawaokoa. Hamnielewi? Anawaokoa katika jina la Yesu. Ndani ya moyo wa mtu ndipo zinapokaa njia za kumkaribia Mungu. Nazungumza njia za Sayuni ziko ndani ya mioyo ya watu. Njia za kufika katika uwepo wa Bwana ziko katika moyo wa mtu. Natangaza njia za kwenda mbele za Mungu haziko katika kapeti jekundu. Njia za kumfikia Mungu haziko kwenye majengo yaliyojengwa vizuri, lakini akiwepo mwenye moyo uliotengenezwa ndani ya moyo wake, ziko njia za kupanda katika milima ya Mungu, ziko njia za kupanda katika nyua za Bwana. Na kutangazia katika Jina la Yesu natangaza pale mbele za Bwana uko mlango unaofunguliwa kwa ajili ya wanadamu, na moyo safi, zile nyua za Bwana zinaachia, alafu unakutana na Mungu. Kuna mwanamke na mwanaume anaelewa kitu nazungumza. Nataka mnielewe, nataka mfanye maazimio, nataka mkubali, nataka mle mema. Nakumbuka siku moja nilikuwa nimenyanyua mikono ninamwabudu Mungu. Ibada kumwabudu Mungu kwangu ni ya heshima. Wakati nimenyanyua mikono nikashangaa nimehama, nimepotea, nimeingia katika sehemu ambapo nasikia raha sijawahi kuisikia. Nasikia hali. Sikiliza, ukifika hizo level, ukikutana na hayo mambo, nataka nikwambie hakuna mtu anakuambia funga. Ukifika katika hizo nafasi, hakuna mtu anakuambia omba, kwa sababu kuomba ni fani. Yani kama vile wengine kuogelea ni fani yao. Nataka nikwambie maombi hayawi kazi, yanakuwa ni kitu kama entertainment, kwa sababu unaenda kukutana na Mungu. Nilikutana na mazingira sijawahi kukutana nayo. Siongei kitu sijui, naongea kitu najua. Nataka nikwambie kama utautengeneza moyo wako, kuna mazingira unaweza ukapiga magoti ukashangaa masaa 5 yamepita na ujui yamepitaje. Kwa sababu ni kama umehama. Watu wanakuona hapa lakini ni kama umehama, kwa sababu ndani ya moyo kuna njia za kufika katika uwepo wa Bwana. Zaburi 84 mstari wa 5. Zaburi 84 mstari wa 5. Biblia inasema heri ambaye nguvu zake zatoka kwako. Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako. Alafu anasema na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake. Maana yake Sayuni anayozungumza sio hapo Mashariki ya Kati. Elewa, kuna Yerusalemu ya duniani na kesho nitazungumza, na kuna Yerusalemu ya mbinguni. Nataka uelewe kuna Sayuni ya duniani na kuna Sayuni ya mbinguni. Kwa hiyo hapa anazungumza njia, kuna watu ndani ya mioyo yao kuna njia za kuwafikisha Sayuni, Yerusalemu ya mbinguni. Hiyo njia inakaa ndani ya moyo. Unapochafua moyo huwezi kwenda hata ufanyeje. Sio vyombo vinakupeleka, sio nini, ni moyo wako. Sasa siko kinyume na vyombo, na mimi napenda vyombo. Bwana asifiwe sana. Lazima uandae moyo wako. Zaburi 37 mstari wa 31. 37 31 Zaburi. Anasema sheria ya Mungu wake imo moyoni mwake. Huyo mtu mwenye njia za kwenda Sayuni. Anasema mtu wa namna hiyo moyo wake, sheria za Mungu ziko ndani ya moyo wake. Anasema hatua zake hazitelezi. Mtu huyo hatua zake hazitelezi. Maana yake ni nini? Hutapotea njia ukiandaa moyo wako. Zaburi ya 51 mstari wa 6 anasema tazama wapendezwa na kweli iliyoko ndani ya moyo. Maana yake nini? Kuna kweli kichwani na kuna kweli ya mdomoni, alafu kuna kweli ya moyoni. Biblia inasema Mungu anaendeshwa na kweli iliyoko moyoni. Anasema nawe utanijulisha hekima kwa siri. Maana yake ni nini? Kuna chemba Mungu anakutana na watu wenye kweli ya moyo. Kuna mahali Mungu anakutana panaitwa mahali pa siri, ambapo watu waliotengeneza mioyo yao ndio mahali mafunuo yanaachiliwa, ndio mahali Mungu anaachia mipango, ndio mahali Mungu anaachia biashara, ndipo mahali Mungu anakutana na mahitaji ya watu. Kumbuka kuna kitu kinaitwa kiti cha rehema. Kazi yake ni kuachia rehema ndani ya wanadamu. Nitaweza kukupeleka kwenye ukuhani. Nikikupeleka kwenye ukuhani utaweza kuona sanduku la agano halikai bila kiti cha rehema. Kwa nini? Kiti cha rehema ni kwa ajili ya kuhudumia wanaume, wanadamu. Maana yake nini? Kuna mahali Mungu anakutana na watu. Hapo ufiki peke yako, unafika na badiliko la moyo. Unakubali moyo wako ugeuke. Unamwambia Bwana, geuza moyo wangu. Moyo ambao ni madhabahu na moyo ambao ni sadaka husababisha matoleo ya mwili yakubalike. Nikwambie kitu. Mungu alitembea na wana Israeli miaka 40. Anawaambia Israeli, shida yenu mmenielewa vibaya. Mnafikiri mimi nataka pesa. Mnafikiri mimi nataka ng'ombe. Mnafikiri mimi nataka. Anasema kwa miaka 40 niliwalisha, niliwavika, niliwapa maji, niliwatendea miujiza. Hakuna sadaka mlionipatia. Mkiona na wadai sadaka ni kwa sababu nataka niwafanye muwe na uhusiano na mimi. Tujisikie kwamba Mungu ni baba yetu. Lakini kabla ya matoleo ya mwilini, toleo la kwanza ni la moyo. Bwana, Chukua moyo wangu Bwana, chukua moyo wangu katika jina la Yesu. Naomba nipate mtu mmoja atakayemwambia Bwana, leo tarehe 16 Novemba ninakukabidhi rasmi moyo wangu, chukua, ni wa kwako. Natamani mtu wa namna hiyo atakayemwambia Bwana, chukua moyo wangu. Ukisema ruka naruka, ukisema funga nafunga, chochote utakachoniambia nafanya. Moyo, toa sadaka ya moyo, ndipo sadaka zingine zitapata maana. Moyo wako usipoutoa kwa Mungu, sadaka zingine hazina maana. Nataka nikuhakikishie. Na mitume ndio kitu wanachokula hela za watu. Mungu anataka moyo. Zaburi ya 51 mstari wa 16, mstari wa 17, mstari wa 19. Zaburi ya 51 mstari wa 16, mstari wa 17, mstari wa 19. Biblia inasema, maana hupendezwi na dhabihu, au ningeitoa. Wewe uridhii sadaka ya kuteketezwa. Anasema dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika. Anasema moyo uliovunjika na kupondeka, Mungu huta udharau. Mstari wa 19 anatoka anafanya conclusion. Kama utautoa moyo, moyo wako ukapondeka, moyo wako ukanyenyekea mbele za Mungu. Mstari wa 19 anasema ndipo utakapopendezwa na dhabihu za haki na sadaka za kuteketezwa na kafara. Maana yake nini? Baada ya moyo kutolewa kwa Mungu, ndipo anaposema ndipo, maana yake ni tendo baada ya tendo. Maana yake tendo la pili halina maana kabla ya tendo la kwanza. Ndio maana anasema ndipo utapendezwa na dhabihu za haki na sadaka za kuteketezwa na kafara. Ndipo watakapotoa ng'ombe juu ya madhabahu zao. Ndipo mtakapotoa mafungu yenu ya 10. Ndipo mtakapotoa sadaka zenu za upendo. Ndipo mtakapotoa sadaka za shukurani. Lakini kabla ya sadaka za shukurani, mwanangu, nipe moyo. Amnielewi? Mwanangu, nipe moyo wako. Mpe Mungu moyo. Vitu vingine vinapata maana. Vyovyote unavyovitoa ukiwa na moyo mbovu ni sawasawa na sifuri. Lakini moyo safi ni alama, ni kama moja. Moja inapotangulia, sifuri zinaanza kupata maana. Sifuri peke yake ni sifuri, hata zikiwa 100 ni sifuri. Lakini moja ikitangulia mbele inaanza kuwa 10, inaanza kuwa 100, inaanza kuwa 1000, 10,000, laki, milioni na kuendelea. Kwa nini? Thamani ya wewe ni moja, moyo wako. Kubali kutengeneza moyo. Kubali kuachia moyo. Huwa nawaambia watu, light, watu wangejua ni wapi Mungu anawapeleka. Na shetani akijua wapi unaendekea, atakuletea vitu vya kupendeza. Na kama una ufahamu utavutwa navyo. Kama ni binti utatongozwa sana na utadhani wewe ni special. Sio special, ni kwa sababu shetani anaona nini kiko mbele yako. Kama ni kijana, wanawake watakutongoza sana, utajidanganya mimi ni handsome. Wewe sio handsome, ila kuna kitu kikubwa kiko mbele yako. Shetani anajua akigonga moyo wako, maisha yako yamesambaratika. Wengine wanashawishika, lala mara moja. Katika jina la Yesu nakwambia usilale mara moja, wala mara mbili usilale, hata busu usipigwe, maana kuna kitu kikubwa macho yako hayajaona. Kuna mahali Mungu anakupeleka, shetani asikudanganye. Siku chache kabla nilipigiwa simu za kutongozwa na wanawake wawili. Alafu mtu ataniambia ninajilegeza, unanijua mimi wewe? Mpaka mmoja nikamuuliza, unanijua? Unanijua? Aaron, nilikupigia simu nikakwambia. Aaron ndo ambaye amenihubiria nikaokoka. Huyu Aaron, simama. Huyu ndo amenifundisha maombi, ndio amenifundisha kusoma Biblia. Nilikuwa mtu wa hasira. Nilikuwa nikifanya vurugu, anajua. Mpaka Mungu anamwambia Nimrod leo kapigana. Kwa hiyo ukiniona nimetulia, ujue tu. Kwa hiyo alikuwa connected na mimi kiasi kwamba naweza nikafanya fujo mahali. Mungu akamwambia leo Nimrod kapigana. Inabidi anipigie simu. Anauliza nini kimetokea? Naambia leo nimepiga mtu. Sasa nikamueleza. Alafu mimi nilikuwa sijui juu ya appointment iliyoko mbele yangu.
Na sio binti, ni binti mrembo. Lakini ningeweza kucompromise, nikakaza. Nikakaza, baadaye nakuja kuambiwa mimi ni mtunza hazina mkuu wa TAG. Sijui kama unaelewa. Kuna vitu, kuna mahali Mungu anataka kupeleka, unajilegeza. Kuna vitu vikubwa kuliko huyo mwanamke unalala naye. Kuna vitu vikubwa kuliko huyo mwanaume unalala naye. Kuna vitu unapishana navyo kwa sababu ya vitu una compromise navyo. Niko mahali hapa kukufungua moyo. Toa moyo wako kwa Mungu. Mwachilie Mungu moyo wako. Mpe Mungu moyo. Usikubali kudanganyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo moyo wako unaleta vitu vingine. Madhabahu ilihitaji ijengwe na mawe maalum yaliyochaguliwa. Mawe maalum yaliyochaguliwa. Sasa nisikilize watu wa Mungu. Wewe katika Agano Jipya, Agano Jipya ni tofauti na Agano la Kale. Kesho yamkini Mungu akinisaidia nitakukimbiza kwenye mchakato. Wewe hapo ni madhabahu moja. Mbili, wewe ni hekalu. Tatu, wewe ni madhabahu. Umeelewa? Wewe ni sadaka. Wewe ni madhabahu. Wewe ni hekalu. Yaani vile vitu vinahitajika. Lakini wewe ni mawe. Ni mawe yanayojenga madhabahu. Petro, waraka wa kwanza wa Petro 2:5. Madhabahu ili ijengwe inahitaji mawe, inahitaji kuni, inahitaji moto, inahitaji sadaka. Inahitaji mawe, inahitaji kuni, inahitaji moto, inahitaji sadaka. Mawe, kuni, moto, sadaka, madhabahu. Na Petro anasema ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya roho moja. Maana yake sisi kwa pamoja ni nyumba. Sisi ni mawe yanayojenga nyumba. Alafu anasema sisi ni ukuhani. Sorry, na la tatu wewe ni kuhani. Maana yake wewe ni sadaka, wewe ni madhabahu, wewe ni hekalu, wewe ni kuhani. Yaani maana yake ukisimama mahali tayari umebeba kila kitu kinachohitajika. Maana yake unapojitoa unaweza kujitoa kama sadaka, na ukajitoa kama madhabahu, na ukajitoa kama jengo la Mungu, na ukajitoa kama kuhani. Ndio sababu Biblia inatuita makuhani wa Mungu. Maana yake wewe huhitaji mtu wa pili. Lakini watu wa Agano Jipya hawana ufahamu. Ndio sababu wanakimbia, man of God, tabiri kwa ajili yangu. Man of God, go deeper. Ujinga umejaa ndani yao. Watu wanaosema nitabirie ni watu hawana maombi. Watu wanaosema nitabirie ni watu ambao hawawezi kufunga. Hawawezi kuwa na nyakati zao za kusoma Biblia peke yao. Maana yake Mkristo ni lazima asome Biblia peke yake. Mkristo lazima awe nyakati za kufunga peke yake. Achana na Ijumaa. Yaani kufunga Ijumaa ni ya mtoto. Mkristo lazima awe na mikesha. Mimi nilipokuwa City Light Temple, kanisa letu, nilikuwa kila Jumamosi kuamkia Jumapili na kesha kanisani. Huwezi kunikuta nyumbani. Eti nahubiria watu kesho, alafu nalala nyumbani. Nalalaje nyumbani wakati kuna watu wanataka neno la Bwana? Nilikuwa nalala kanisani. Kwenye gari langu nilikuwa natembea na godoro la upepo. Maana yake nikipata saa moja mawili ndio najiegesha, lakini utanikuta naomba. Kama hutaki kuamini, piga simu watakwambia, maana mtafikiri napiga kamba hapa. Lakini sio hiyo tu, nilikuwa na siku zangu za kufunga, za kukesha peke yangu, siku za katikati. Nashangaa Mkristo kiongozi wa sifa analala wiki nzima. Nashangaa Mkristo kiongozi wa sifa anakula chakula wiki nzima. Kiongozi mmoja wa maombi wa jimbo fulani akaja hapa baada ya kufunga siku 21, alipokuja huku akakuta tena kufunga masaa 24, akaanza kusema wanatufungisha, wanatufungisha. Nikasikia hiyo na kauli ya mtoto, hafai kuwa kiongozi wa maombi. Anaanza kusema wanatufungisha. Hivi kufungishwa saa 21 na 21 unaanza kupiga kelele, mtu uliokoka. Wengine wana vyeo kabisa, sitaki kuzungumza sana. Halafu wanaanza kuzungumza. Halafu wakati huo tunamtaka Bwana na nguvu zake. Hata wakitufungisha tunafunga. Unataka kumuona Mungu, lazima ujitoe sadaka. Lazima ujitoe sadaka ya maombi. Lazima ujitoe sadaka ya kufunga. Lazima ujitoe sadaka ya neno. Fanya Maamuzi. Amua leo ni nani utakaye mheshimu, series au Mungu. Wako watu ni committed na series, wako watu ni committed na movie. Nilisema over my dead body, siwezi kununua movie, siwezi kutoa hela nikanunue eti mkanda wa Kanumba. Unajua Kanumba alipofariki nilikuwa simjui. Nikauliza Kanumba ni nani? Mtu mmoja anasema eti Kanumba ni nani? Unajidai umjui Kanumba. Anafikiri ulimwengu wangu ni ulimwengu wake. Kwa kuwa yeye anamjua Kanumba akajua na mimi namjua. Nikamwambia wewe una ulimwengu wako na ulimwengu wangu mimi. Kwa sababu hata mimi nikikuuliza, naweza nikakuuliza unamjua nani Smith Wigglesworth? Utaanza kunikodolea macho. Unamjua William Branham? Utaanza kunikodolea macho. Unamjua Alexander Dowie? Utaanza kunikodolea macho. Lakini na mimi nitakushangaa, humjui Alexander Dowie? Branham humjui? Alafu utaanza kunishangaa kwa nini ninaishi dunia tofauti na wewe. Unapoamkia ninaamkia tofauti. Hatuko sawa. Kwa hiyo Kanumba nimemjua baada ya kufa. Ndio nimemjua Kanumba. Baada ya watu kuanza kusema Kanumba, nikajiuliza nani anaitwa Kanumba? Sasa nataka kufikiri watu wote ni hivyo. Dada mmoja akanifuata, akaniambia inawezekanaje unaenda kanisani Jumatatu, sijui Jumatano, sijui na... Nikamwambia na mimi nashangaa unaendaje kuruka madisco Jumanne, sijui Ijumaa, sijui aje. Huwezi kunikuta mimi barabarani ovyo. Huwezi kunikuta niko kwenye pool table. Huwezi kunikuta niko samaki samaki nimekaa pale. Huwezi, kuna mazingira huwezi kunikuta, ila wewe unaenda. Kwa nini? Tunaishi dunia tofauti. Huwezi kunikuta. Alafu nikamwambia kwa taarifa yako, mimi kanisani naenda kila siku. Yaani mimi kila siku huwa naenda kanisani. Kama sijaenda, kwanza constant ni ya saa 10 usiku. Yaani saa 10 usiku kama sina mikesha, saa 10 usiku lazima nipo kanisani. Hiyo ni lazima. Yaani nikifika tu lazima niamke naenda kanisani. Sasa wewe unaanza kuniambia eti Jumatano. Nikamwambia ni kila siku. Na nikienda kanisani nasikia raha. Nikitoka kanisani naenda nyumbani. Mimi siendi kuruka mapanga mahali. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Moyo umebadilika. Vipaumbele vimebadilika. Kile Mungu anakitaka ndicho nakitaka. Kile Mungu anakielekea ndicho nakielekea. Ukiona bado dunia inakuvuta na kuita leo jioni ya leo, mwambie Bwana, chukua huu moyo, ingia ndani ya moyo wangu, vunja kila ukuta, geuza kila kitu, nataka kukugeukia katika jina la Yesu. Nataka nisikie amen. Kuni Mwanzo 22:7, wakati Ibrahim anaenda anataka kupeleka sadaka ya mtoto wake, sifungui. Wakati Ibrahim anampeleka mtoto wake, mtoto anauliza, baba, moto tunao, baba, kuni tunazo, je, sadaka iko wapi? Baba yake akatuambia Mungu atatupatia. Kwani alijua kanuni, lazima kuni ziwepo. Na ndio sababu kanuni ya madhabahu, moto wa madhabahu usizimike. Maana yake moto wako usizimike. Kuna watu ni wataalamu wa kufunga siku 7, baada ya kufunga siku 7 anapotea mwezi. Anafunga tena kavu 4. Usifunge kavu 4, jitengenezee. Aheri huo unafunga moja kwa wiki, moja kwa wiki. Ufunge moja kwa wiki, kila wiki utengeneze stamina. Unajua kiroho kuna jengo kama mtoto mdogo. Kuliko ufunge siku 3 kavu alafu unakaa mwezi hujafunga. Unarudi tena kule. Hizo 3 hazina matokeo. Kitu chenye matokeo ni kile kinafanywa alafu kinafanywa tena. Unagonga nyundo alafu unagonga tena. Kwa hiyo tengeneza utaratibu. Bora uanze kupiga push up 2. Ukipiga 2 asubuhi, 2 jioni, 2 kesho, kuliko upige 100. Unatoka pale mwili unauma alafu unaacha. Piga 2 asubuhi, piga 2 jioni, kesho 2, kesho. Utaanza kushangaa misuli inaanza kutokea. Badala ya 2 unaanza kugonga 3, unaanza kupanda 4. Kwa hiyo anza kutengeneza mazoezi ya kiroho. Anza kutengeneza muscles za kusoma Biblia. Anza kusoma sura moja, sura moja. Soma, hata kama sio sura basi tengeneza aya kadhaa, fanya Bible study, jifunze kitu hapo. Kesho tena funza kitu hapo, ondoka na kitu, ondoka na kitu. Kwa kadri unavyofanya hivyo, kuna badiliko la moyo linatokea. Kuna kitu. Maana yake inawezekana ukawa na dakika 5 ambazo zitakuwa za maana ndani ya maisha yako. Sio ile unakurupuliwa, unasoma sura 10 alafu unaacha. Tengeneza nidhamu. Ndio sababu inaitwa kujitoa kwa Bwana. Jitoe kwa Mungu. Mapazia sijui ya rangi gani. Vipimo vya mapazia, kuna mahali anaambiwa mita kadhaa, mita kadhaa, hapa weka pazia la design fulani. Hawakuweka mapazia kama walivyotaka. Leo hii tuna kizazi cha watu wanataka kuishi wanavyotaka.
Alafu watembee na Mungu. Ukitaka kutembea na Mungu, hauwezi kuishi unavyotaka. Unataka kumtumikia Mungu, hauwezi kuishi. Kuna kizazi kinanisumbua, kuna watu wananipa hasira, watu wanaohubiri injili inaitwa injili ya neema, injili ya kujiachia. Neema sio kujiachia. Biblia inasema neema imefunuliwa yatufundisha kukataa ubaya, kukataa dhambi, kuishi kwa kiasi, kuishi kwa haki, kuishi kwa utauwa. Neema inatufanya tuache dhambi. Neema inatufanya tumpende Mungu. Dhambi inayofanywa kanisani ni dhambi ni sawa sana ile inayofanywa guest. Ndio sababu Mungu aliwakataa watoto wa Eli, walifanyia dhambi ndani ya hekalu. Tena ya hekaluni ni mbaya zaidi. Weti neema. Neema haitoi dhambi. Haitoi rumu ya dhambi. Neema kazi yake ni kukuwezesha. Mimi nilikuwa mwizi, leo hii siwezi kuiba. Neema imeniwezesha. Sasa hivi ninafanya nisichoweza kufanya. Nilikuwa napenda mademu, sasa hivi nawaacha mademu. Maana yake ni nini? Neema imenipa uwezo wa kuachana na mademu. Nilikuwa naangalia pornography, ndio mimi nilikuwa naangalia pornography. Leo hii siangalii pornography. Ninaweza kuwa na bando la kutosha, niko chumbani peke yangu, lakini siwezi kufungua pornography kwa sababu neema inanisaidia kuwa na kiasi, kukataa ubaya, kuishi kwa haki na utauwa. Neema inanipa maisha nitakayoishi mbele ya watu na nikiwa peke yangu. Maisha yangu ni yale yale. Sihitaji kujua nani ananitazama, nani anitazami. Ndio kazi ya neema. Biblia inasema ya kwamba je, tutende dhambi kwa sababu neema ipo? Paulo anasema la hasha. Hao walioifia dhambi kwa nini waishi tena ndani ya dhambi? Hatuwezi kuendelea ndani ya dhambi wakati neema ipo. Hawajui nini maana ya neema. Wanajifanya wanahubiri neema. Waje tuwatie akili wajinga kabisa. Tuwajulishe nini maana ya neema. Wanaongea kwa kiburi wakati hawajui neema. Maana yake neema sio kufanyia uzinzi kanisani. Uzinzi kanisani na uzinzi nje ya kanisa ni uzinzi. Ndio sababu Mungu anasema kuna watu wananikiri kwa mioyo yao, lakini mitendo yao wananikiri kwa vinywa, mioyo yao iko mbali na mimi. Biblia inasema wanaita Bwana Bwana, siku ile nitawaambia siwajui, ondokeni kwangu watenda mabaya. Tulitenda miujiza, natangaza katika jina la Yesu, kutenda miujiza is not a guarantee kwamba wewe unakubalika na Mungu. Kwa hiyo kuna watenda miujiza highway to hell, wataenda jehanamu. Kuna watu waliimba jehanamu. Kwa nini? Sio kuimba. Moyo wako umebadilikaje? Mungu anataka moyo uliobadilika. Lazima utengeneze moyo wako. Neema ni uwezo wa kuishi kwa kiasi, kwa haki na utauwa. Maana neema ni uwezo wa ndani wa kusema hapana. Ni uwezo wa ndani wa kusema ndio. Ni uwezo wa ndani wa kusema staki. Uwezesho wa kimungu. Ndio maana ya neema. Watu wanaanza kusema, watu wanaanza kuleta kolabo. Eti waimbaji wanaimba kolabo. Eti mwimbaji wa nyimbo za Injili, mwimbaji analeta kolabo na mvuta sigara. Unaelewa maana uimbaji? Uimbaji ni ibada. Maana ya ibada kuna kanuni za kupanda katika ibada. Ndio sababu nilisema huwezi kupanda patakatifu ukiwa na bangi. Huyu ni Mungu wa neema, lakini mvuta bangi haingii mbinguni. Mvuta bangi hawezi kwenda huko. Neema kazi yake ni kumgeuza. Mungu anakutaka vile ulivyo. Mungu anakutaka na uchangudoa wako, lakini ukija kwake lazima uache uchangudoa. Lazima uache bangi. Lazima ugeuke. Lazima umfuate. Bwana asifiwe sana. Tusije tukaharibiana hapa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anasema angalia kwamba uvifanye kwa mfano wake. Angalia, anamwambia watch out. Do it as you have instructed. Do it the same way you have instructed. Usifanye unavyovitaka. Bwana asifiwe sana. Sawa sawa na ulivyoagizwa. Leo hii wanasema Mungu sijui angalii nini. Huyo Mungu wako. Mungu sio kwa mzungu. Mungu ni Mungu. Mungu ni Mungu atishaye. Mungu ni Mungu wa ajabu. Ni Mungu wa heshima. Mungu wa utaratibu. Kutoka 29 mstari wa 44.
Kutoka 29 mstari wa 44 anasema nami nitaitakasa hiyo hema ya kukutania. Baada ya nyinyi kuifanya inavyopaswa, anasema nitaitakasa hiyo hema ya kukutania na hiyo madhabahu, na kuhani Haruni na wanawe nitawatakasa ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani. Maana yake anaanza kuwatenga. Maana yake kuna upako wa kuwatenga. Maana yake nitaitenga ile nyumba iwe maalum. Nitamtenga Haruni awe maalum. Nitaitenga ile madhabahu. Madhabahu ya Mungu haiwezi kumtumikia Mungu at a time ikamtumikia shetani. Maana yake utamtumikia Mungu peke yake. Ndio sababu anasema baada ya kuitengeneza nitashuka, nitaitakasa. Maana yake kuitakasa, anasema nitaiweka wakfu. Mnanielewa? Nitaiweka wakfu madhabahu na hekalu, hiyo hema ya kukutania. Alafu na kuhani anayesimama pale nitamweka wakfu, Haruni na watoto wake. Sikiliza, moyo ambao ni madhabahu ya moto ni moyo uliojitenga na dhambi. Moyo ambao ni madhabahu ya Mungu ni moyo ulio tayari kuongozwa na Mungu. Lazima uwe tayari. Huwa wananishangaza. Mimi nimekuwa mchungaji. Nimeingia kanisa letu, niliingia uchungaji na nikapelekwa section, nikaanza kupangiwa majukumu makubwa. Sikuanza kulalamika. Chochote nilichoambiwa kufanya, nilifanya. Nimekuwa kiongozi wa jimbo, lakini mwangalizi wangu wa kikoa naitika. Akisema fanya hivi, nafanya. Nataka niseme nimemtumikia Mungu matosa, nina ujasiri. Sijawahi kuskip chochote. Sijawahi kuacha chochote. Hakuna kiongozi wangu ana neno na mimi kwamba nilikataa kufanya maagizo yake. Kwa nini? Huwezi kuwa na moyo mzuri na ukawakatalia viongozi wako. Ukianza kuwakatalia viongozi wako, moyo wako una matatizo. Ukianza kupingana na maombi, moyo wako una matatizo. Moyo ambao ni madhabahu, ambao ni moto, madhabahu ya moto, ni moyo unaokubali kuongozwa. Nimekaa kwenye hivi vikao kwenye hili kanisa, vile ninavyokuja Pastor Mwita, sijawahi kukaa nje tangu nimeanza kuhudhuria vikao vya Tanzania Assemblies of God, kwa sababu nilitumwa na kanisa kukaa ndani, sio kukaa nje. Sijawahi nikitoka naenda kwenye hicho yako kanyumba hapo, tena naenda nikikimbia, alafu narudi nikikimbia, na kurudi kwenye kiti. Huwezi kunikuta nje na zurura. Kwa nini? Moyo ulio madhabahu ya moto ni moyo unaokubali maagizo, ni moyo unaokubali kufundishika, kuelekezwa. Mungu hufanya kazi na wanyenyekevu, huwapinga wenye kiburi. Moyo wa mtu ambao ni madhabahu ya moto ni moyo mkamilifu. Mtakuwa watakatifu kwa kuwa Mungu ni mtakatifu. Yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, nanyi mtafanana naye. Moyo ambao ni moyo ambao ni madhabahu ya moto ni moyo wenye nia safi. Ni moyo ukimwambia mtu nakupenda, unasema nakupenda brother. Ukisema kwa kinywa na moyo unasema nakupenda. Brother Mwita, ukisikia nakwambia nakupenda kwa kinywa na moyo. Lakini kuna watu wanakuambia maneno tofauti na moyo wao. Anasema nataka ufanikiwe, lakini moyoni anakutafutia mahali angekuua, angekutafutia mahali ya kuharibu. Nataka nikwambie, Biblia inasema Mungu aangalii kama wanadamu wanavyoangalia. Mungu anaangalia moyo. Mungu akitaka kumnyanyua mtu, Mungu akitaka kumweka mahali mtu, anaangalia moyo wa yule mtu, anamweka pale. Mungu angalii kujuana. Mungu angalii unajulikanaje. Kama sivyo, nisinge kutoka kule nikaja hapa nikaanza kuongea na nyie leo. Nataka niwaambie niko hapa, Mungu amenileta hapa. Nina uhakika Mungu amenileta hapa, hilo sina mashaka nayo. Mtu ambaye moyo wake ni madhabahu ya moto ni mtu mwenye maisha ya maombi. Naelewa maisha ya maombi. Nazungumza maisha ya maombi. Maisha yake lazima yawe ya maombi. Hauna maisha ya maombi, unahitaji kubadilika. Huna utaratibu unaoeleweka wa maombi, unahitaji kubadilika. Mtu ambaye moyo wake ni madhabahu ya moto, maana yake lazima nyumba yake iwe nyumba ya ibada, nyumba ya maombi. Lazima uwe na nyumba ya maombi, nyumba ya maombi kwako.
Maisha yako wewe utakuwa madhabahu ya maombi. Uvumba, utamtolea Mungu uvumba. Sikiliza, uvumba na harufu nzuri. Maneno unayozungumza kwa Mungu, uvumba. Utapiga magoti, utamuita Bwana, utashangaa unasikia raha, machozi yanatiririka, unashangaa machozi yanatoka. Utakaa mbele za Bwana, utasikia kuzungukwa, utasikia kuna mtu yuko pamoja na wewe. Kuna nyakati nilikuwa sijui naenda, nimeacha, mimi nimemaliza chuo kikuu 2009. Nilikataa kuajiriwa. Kipindi kile ulikuwa unapata kazi hapo hapo. Nilikataa. Mimi nilisoma education. Yaani ulikuwa unaenda unakuta na hela tayari umeshawekewa. Watu, na hata mtu ambaye alikuwa sio education alikuwa akijaza anapewa. Wengine walijaza wakaenda kuchukua pesa. Mimi nilikataa. Nilisema mimi ninajua kazi yangu. Hakuna mwanadamu ataniajiri. Mimi nimeajiriwa na Yesu. Kwa hiyo sikujaza ile karatasi, sikujaza chochote. Kuna nyakati nikaanza kufikiria, nimeacha kila kitu. Mungu, nimeacha kila kitu. Siku hiyo natoka sebleni ninalia. Wakati ninalia nikasikia mkono umenigusa hapa. Pap, yani hivi. Hebu shika kichwa chako. Kwa nguvu kabisa, sio uweke mkono hivi, kwa nguvu. Nikasikia kichwa kimeshikwa. Alafu nilikuwa naenda kuomba. Mungu siku hiyo akanizuia kuomba. Nikaanza kusikia ananisemesha. Akaniambia chukua diary, chukua kalamu, chukua Biblia. Nikaanza kuchukua. Mungu akaanza kunisemesha. Jambo la kwanza utafanya hivi. Jambo la pili utafanya hivi. Jambo la tatu utafanya hivi. Alinipa mambo. Nikafika mahali nikamuelewa Mungu, nikapiga kelele. Woo! Nikamwambia Bwana usiendelee tena. Nikamwambia huhitaji kuniconvince. Nimeshakubali. Yaani nimeconvincika. Yaani nimeshawishika. Huhitaji Mungu kuendelea kwa sababu alikuwa anaendelea kutiririka. Na nikaandika kwenye diary, Mungu huongea. Hujajipa tu muda na huyu Mungu. Akaanza kusema, nikapiga kelele nikamwambia Mungu, ninaamini. Ndio sababu mimi siogopi. Nasimamaga popote nasema siogopi. Siogopi. Kwa sababu najua nina Mungu. Sijui kama unanielewa. Kwa sababu nina neno la Mungu. Kwa hiyo ndani ya moyo ni mahali pa kumsikia Mungu. Kutoka 25:22. Kutoka 25:22 anasema nami nitaonana nawe hapo. Sikiliza. Maana yake nini? Mahali palipoandaliwa. Nami nitaonana nawe hapo na kuzungumza nawe, na kuzungumza nawe pale nilipo juu ya kiti cha rehema, katikati ya hayo makerubi wawili yaliyo juu ya sanduku la ushuhuda, katika mambo yote nitakayokuagiza kwa ajili ya wana wa Israeli. Maana yake kuna mahali maalum pa Mungu kuongea na mtu. Kuna maandalizi maalum unapaswa kufanya. Kuna waimbaji mko hapa mmekosa nyimbo mpya. Mungu anazo nyimbo. Anawaza kuziachia, aziachie wapi? Kuna nyimbo mtaimba, vilema watatembea. Nilikuwa nimekaa hapa nikasema hili sasa, kwa sababu katibu alisema wasije wakasema na mimi narudia, lakini acha niseme. Nataka niwaambie, kama tutakubali, tutatengeneza mioyo yetu. Unajua hapa itakuwa sijui ni miracle, sijui music singing, sijui ni miracles nini. Kwa sababu watu watakuja, mtaimba nyimbo, watu wataletwa na machela, watanyanyuka, sio kwa maombi. Kwa nini? Kuna watu wanaimba wakimsikia Mungu. Kuna watu wanatoa nyimbo kutoka ndani ya moyo, nyimbo ambazo zikiimbwa pepo zinaachia. Ukimwi unasikia sauti ya hizo nyimbo. Nyimbo ambazo zikiimbwa kansa inadondoka yenyewe, watu wananyanyuka wenyewe. Kwa nini? Ni nyimbo moja kwa moja kutoka mbinguni, imeshuka ndani ya moyo, inakutana na watu. Maana yake vitu vinabadilika. Hichi kitu sio kitu kidogo. Na ndio sababu Mungu anataka kwanza apate nafasi ndani ya mioyo ya watu, atengenezewe mahali pa kukaa, atengenezewe mahali pa kushuka. Mwisho, moyo ambao ni madhabahu ya moto ni mahali pa ibada. Ni mahali pa ibada. Mungu ni roho, Yohana 4:24. Nao wamwabudu yeye imewapasa, ni lazima wamwabudu Mungu katika roho na kweli. Nimejitahidi kukimbia hasa. Mungu ni roho. Yeyote anayesema anataka kumwabudu Mungu, sio kila mtu anaweza kumwabudu Mungu. Kuabudu sio kwa kila mtu. Kuabudu ni kwa watu waliotengeneza nafasi na ni watu wenye ufahamu, kwa sababu huwezi kumwabudu Mungu katika pointi ya ujinga. Utamwabudu Mungu katika pointi ya ufahamu.
Unaelewa kitu nazungumza? Maana yake huwezi kumwabudu Mungu kwa kutumia sijui Mr. Ebo yupo ameshafariki, sijui kutumia nani Diamond, ni Harmonize. Huwezi. Lazima watu walio katika roho. Sasa unaanza kushangaa watu wanashindana. Usishindane na wajinga kwa sababu hawaelewi protocol ya ibada. Wanafikiri kuimba ni kuimba. Kuimba sio kuimba, kuimba ni ibada. Ibada ina protokali. Lakini kama we ni mwimbaji ili utengeneze pesa, unaweza kuimba na Harmonizer, sijui Harmonize. Unaweza kuimba na mtu yeyote kama lengo lako ni kutengeneza pesa. Lakini kama uimbaji ni kumwabudu Mungu ninayemjua mimi. Narudia, kama uimbaji ni kumwabudu Mungu ninayemjua, eti ni huyu Mungu, kuna protocol. Kuna protocol za kusogea mbele za Mungu. Kuna namna ya kuandaa moyo wako wa kukutana na Mungu. Sio kila kitu unafanya kama ni huyu Mungu. Labda kama kuna Mungu mwingine wanaomwimbia. Lakini kama, na nataka nimalizie kwa kusema kuna watu wako hapa wanasikiliza wakina Bob Marley, wakina Lucky Dube, wanasema si wanaimba nyimbo za kufundisha. Sikiliza, kila wimbo kuna roho nyuma inayosukuma wimbo. Na kila mwimbaji ni madhabahu. Ndio sababu nimesema madhabahu ni mahali sadaka inatolewa kwa Mungu au miungu. Hakuna mtu anaimba bila kuwa na madhabahu nyuma yake. Kingine, hakuna moyo neutral. Kila moyo una madhabahu. Hakuna neutral. Hakuna neutral point. Kama moyo wako sio madhabahu ya Mungu, ni madhabahu nyingine. Mwimbaji yoyote anaimba akitokea kwenye madhabahu fulani. Huwezi kusimamisha madhabahu ya Mungu aliye hai na madhabahu ya Beliari. Huwezi kumsimamisha Mungu na shetani alafu akawa na collaboration. Hakuna hicho kitu. Mungu atabaki kuwa Mungu. Heshima ya Mungu itabaki kuwa heshima ya Mungu. Wala hatuhitaji mjadala. Wala hatuhitaji tukae vikao. Hatuhitaji kukaa kwenye round table kufanya ujinga. Huo ndio msimamo kwa watu waliookoka. Mungu alibariki neno lake.